Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu llaha, mtiini Allah, wa atiu rasula, na mtiini mtume, wala tubtilu a'malakum, na wala msizibatilishe matendo yenu, na wala msiziharibu matendo yenu. Hili ni agizo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vitu hivi vitakuharibia matendo yako. Hii ndio anwani ya khutba yetu ya leo. Ikhwata alislami wal iman, alaqilu wadhakiyu yahrusu daiman wa abadan ala a'malihi as-salihah. Siku zote mjanja na mwenye akili anachunga sana matendo yake yaliyo mema. Wayarju min almaula azza wa jal an tuinahu yawm alhisab, na anatarajia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala matendo yake mema, amali zake as-saliha, amali zilizo njema zije kumsaidia siku ya Kiyama. La an tabtula wa tafsuda a'maluhu, mjanja mwenye akili hayuko tayari matendo anayoyatenda aliyokwisha yatanguliza, hayuko tayari yaharibike, bali anatamani, anatarajia akiondoka duniani akute matendo yake yote mema katika akaunti yake ya mema. Msikilize Allah subhanahu wa ta'ala anavyokuambia katika suratu Muhammad aya nambari 33, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu llaha, mtiini Allah, wa atiu rasula, na mtiini mtume, wala tubtilu a'malakum, na wala msizibatilishe matendo yenu, na wala msiziharibu matendo yenu. Hili ni agizo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumtii yeye na tumtii mtume wake, na tusiwe tayari kuharibu matendo yetu. Kwa uchache wa hali ya juu tutaishi na mambo matano ambayo yanaweza kukuharibia matendo yako, yanayoharibu matendo, yanayobatilisha a'mal. Ziko nyingi kweli kweli, lakini kwa uchache wa muda tutaishi na matendo matano, na ikiwa muda hautoruhusu matendo yatakayosalia tutaendelea nayo Ijumaa ijayo insha Arrahman alladhi allama alquran. Tendo la kwanza, jambo la kwanza ambalo hakuna mashaka hata kidogo linaweza kukuharibia kabisa matendo yako, al-ishraku billah, kumshirikisha Allah jalla fi ulah. Naam, laqad intashara ash-shirku fi zamanina hadha, shirki imeenea katika zama zetu hizi. Wa intashara almushrikun, na hata washirikina wamekithiri kweli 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 katika zama hizi. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa dhambi gani kubwa kuliko madhambi yote mbele ya Allah, sikiliza jawabu lililokwenda shule kutoka katika kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 4761 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 86, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Anatufahamisha Abdullah ibn Mas'ud annahu sa'ala Rasulullah Sallallahu alayhi wasallama, ayu dhambi akbaru inda Allah? Abdullah ibn Mas'ud sahabiyun jalilun min sahabati Rasulillah, sahaba mtukufu kabisa katika wale top 4 watu ambao ni mabingwa katika Quran. Abdullah ibn Mas'ud naye alikwemo. Alipata kumuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja, ayu dhambi akbaru inda Allah, dhambi gani kubwa kabisa, kubwa kuliko yote mbele ya Allah jalla fi ulah? Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, ni kumjalia Allah mshirika mwenza mwenye mfano sawa na ya kwake, ili hali peke yake Allah ndiye aliyekuumba. Nini maana yake? Maana yake dhambi nambari moja kwa ukubwa mbele ya Allah ni dhambi ya shirki. Ndugu zangu, ukitaka kupata aya ya Quran nenda katika Suratul Furqan, peji ya mwisho kabisa. Allah ameeleza top 3 katika madhambi, madhambi matatu kwa ukubwa, akasema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, waja wema wa Allah hawako tayari kumwomba Mungu mwingine pamoja na Allah, bali wanamuomba Allah peke yake. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, na hawako tayari kuua nafsi ambayo Allah ameharamisha kuuawa kwake. Wala yaznun, na wala hawazini. Aya hii inatuambia dhambi nambari moja ni shirki, dhambi nambari mbili ni kuua roho, kutoa roho za watu wasiokuwa na hatia, kumwaga damu za watu wasiokuwa na hatia, na kuua watu pasipo na haki. Na dhambi ya tatu kwa ukubwa ni zinaa. Shirki nambari moja, kuua nambari mbili, na zinaa ni nambari tatu. Naam, ndugu zangu, ukienda katika Suratul Bayyina, lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitab walmushrikina munfakkin hatta ta'tiyahumul bayyina. Allah amewaahidi washirikina moto wa Jahannam, akasema walmushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya. Na washirikina kazi yao ni moto wa Jahannam siku ya Kiyama, watakaa ndani yake milele. Ulaika hum sharrul bariya, hao ndiyo viumbe wenye shari wabaya kabisa kuliko viumbe wote wa Allah. Mushirikina popote pale alipo, salamu hizi zimfikie. Allah anaahidi ndani ya sura ya 5, Suratul Maida, aya nambari 72 ya kuwa amemharamishia mshirikina kuingia peponi. Ni haram kwa mtu atakayekufa na madhambi ya shirki, ili hali hakuwahi kuiacha, ili hali hakuwahi kutubia, akaondoka nayo, Allah hatomnusisha hata harufu ya pepo. Al-Maida 72, msikilize Allah anasemaje: innahu man yushrik billah, hakika yake anayemshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, huyo bila ya shaka Allah amemharamishia kuingia janna, kuingia peponi. Wama lidhalimina min ansar, na madhalim waliodhulumu nafsi zao kwa kufanya shirki na madhambi mengi kabisa hawana wa kuwanusuru siku ya Kiyama. Kama hili halitoshi, sasa pokea aya mbili tukufu takatifu ndani ya Qur'ani tukufu zikithibitisha ya kuwa shirki huporomosha kabisa matendo ya watu, shirki huharibu kabisa matendo ya watu. Allah anasema katika suratu Zumar aya nambari 65, walaqad uhiya ilaik, walaqad uhiya ilaik, na hakika ewe Muhammad umeletewa wahyi, wa ila alladhina min qablik, na kwa wale waliokuwa kabla yako, bimaana mitume na manabii wenzio. Wahi gani wamepelekewa? Angalizo gani walipelekewa? Agizo gani walipelekewa? Katazo gani walipelekewa? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na mitume na manabii waliokuwa kabla yake. Kipi sasa alichokisema Allah? Agizo ni lipi na ni wapi alipotaja na mitume na wao wakaambiwa hivyo hivyo? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allah anamwambia Mtume Muhammad, walaqad uhiya ilaika, na hakika umeletewa wahyi ewe Muhammad, nimekuletea wahyi ewe Muhammad. Wa ila alladhina min qablika, na kwa wale waliokuwa kabla yako katika mitume na manabii wenzako. La in ashrakta, wataalamu wa lugha wanasema te ni taul mukhataba, yani anta ya Muhammadu la in ashrakta, ikiwa wewe Muhammad utafanya shirki. Inawezekana Mtume Muhammad akafanya shirki akatereza? La wallah, haiwezekani na haikuwezekana kabisa. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio imamu wa tauhid, imamu wa aqida, itikadi iliyosalimika na ikasahihika. Lakini pamoja na hayo, Allah anajua mtume wake hawezi kubugi step, hawezi kutereza, hawezi kubugi akafanya shirki hata mara moja. Lakini pamoja na hayo akampa tahadhari na angalizo, la in ashrakta, ewe Muhammad, kama wewe utafanya shirki, la yahbatanna amaluka. Taukidi zimekuja nyingi, lam ni ya taukid, nun yenye shadda ni ya taukid. Bila ya shaka nina kusisitiza kwa msisitizo wa hali ya juu, ukibugi ukafanya shirki wewe Muhammad, matendo yako yote mazuri yataharibika. Wala takunanna minal khasirin, na utakuwa miongoni mwa wale waliopata khasara. Bali llaha fa'bud, bali Allah peke yake umwabudie pasina kumshirikisha na kitu chochote. Wa kun minash shakirin, na uwe miongoni mwa wenye kumshukuru. Ukienda katika sura ya 6, Suratu Al-An'am, aya nambari 88, Allah anasema kuambia manabii na mitume waliokuja kabla ya Mtume Muhammad, walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun, na lau mitume wenzako wangefanya shirki, ushirikina, lahabita anhum ma kanu ya'malun, basi matendo yao yote mazuri yangeliharibika, yangeliporomoka na yangelibatilika. Jambo la kwanza katika vitu ambavyo vinaweza kuharibu matendo yangu, matendo yako, matendo ya mwingine, ndugu zangu, ni dhambi ya shirki. Hivyo tuitahadhari shirki kweli kweli. Ama jambo la pili katika mambo yenye kuharibu matendo ya watu, arridda waliyadhu billah, mtu kurtadi, mtu kutoka katika Uislamu na kwenda katika dini nyingine. Msikilize Allah katika sura ya pili Al-Baqara aya nambari 217 anasemaje? Waman yartadid minkum an dinihi, na yule ambaye atartadi kutokana na dini yake akauacha Uislamu akaenda katika dini nyingine, fayamutu wa huwa kafir, na akafa hali Na akafa ili hali ni kafiri. Faulaika habitat a'maluhum, hao matendo yao ndiyo yaliyoharibika. Yote mazuri aliyoyafanya mtu katika Uislamu, siku hiyo akirtadi tu akauacha Uislamu, matendo yake yote mazuri yanafisidika, yanaharibika na kubatilika, tena fi dunya wal akhirah, duniani hadi akhera. Hana jema tena mbele ya Allah jalla fi ulah, kwa sababu arridda, kurtadi, ni moja katika mambo yanayoharibu matendo ya mtu. Wa ulaika ashabu nnari hum fiha khalidun, na si hilo peke yake tu, bali hawa ni watu wa motoni, wataingizwa motoni na watakaa ndani yake milele. Walidhalika katika sura ya 5 Al-Maida Allah anasema waman yakfur bil iman, na mwenye kupinga imani, mwenye kukufuru imani, mwenye kukanusha imani iliyo sahihi, faqad habita amaluhu, bila ya shaka huyo matendo yake mema yamekwisha poromoka na kuharibika. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, naye akhera atakuwa ni miongoni mwa watakaopata hasara. Jambo la tatu katika mambo matano yanayoharibu matendo ya mtu, ndugu zangu, almannu wal adha, kuwaudhi watu, kuwakera watu, kuwasemanga watu kwa misaada unayowapa, kwa sadaka unazowapa na kusimulia. Kuwaudhi watu, kuwakera watu, kuwasemanga watu na kusimulia misaada unayowapa, sadaka unazowapa. Kazidi huyu kila siku namsaidia, hana haya wala aibu. Unamsema mwanaume mzima katafute kazi wewe. Kule kumsemanga mtu kwa sababu ya misaada miwili mitatu uliompa na kusimulia watu, unamwona yule mzee wa virungu namsaidia sana mimi yule, matendo yako yote babu yamekwisha haribika. Quran sura ya pili Al-Baqara aya nambari 264, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Wito kwa Waislam, wito kwa wale walioamini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tubatilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msizibatilishe sadaka zenu, msiziharibu sadaka zenu kwa kuwaudhi, kuwakera, kuwasemanga wale mnaowasaidia na kwa kusimulia. Umemsaidia mtu, siri yako baina yako na baina ya Mola wako. Walidhalika katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, hadithi ya Abu Huraira, watu wa aina saba watapewa kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah. Mmoja katika watu hao saba, wa rajulun tasaddaqa biyamini, na mtu aliyetoa sadaka kwa mkono wake wa kulia kwa siri ya hali ya juu, hakuna ajuae zaidi yake yeye na Mola wake mlezi. Hatta faakhfaha, akaificha, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, mpaka mkono wake wa kulia haujajua mkono wake wa kushoto, mpaka mkono wake wa kushoto haujajua mkono wa kulia umetoa nini. Wangapi leo ukisaidia unasema lazima nimwambie ndugu yangu, tuko ofisi moja, partnership wangu. Huna amali ya siri baina yako na baina ya Mola wako. System ya kampuni yetu, nikimsaidia mtu ndugu zangu wote lazima wajue. Niambie, ukienda kuspend, ukienda wewe na watoto wako na mke wako kwenda kula popote, ndugu zako unawaambia, ndugu zangu, tuko pamoja kwenye kampuni, leo nimechoma milioni nzima sehemu fulani. Unatoa taarifa? Hutoi taarifa. Kwa nini? Hii ni ya kwangu, Na ile sadaka ni ya kwako, itakuja kukufaa siku ya Kiyama. Si kila kitu lazima ndugu zako wajue, hasa sadaka zako, ibada zako za siri. Na Bwana Mtume kasema, ikiwa mmoja wenu anaweza akawa na ibada ya siri, hakuna ajuaye zaidi yake yeye na Mola wake, na afanye. Kwa hiyo jambo la tatu katika mambo yenye kuharibu matendo ya mtu ni masimulizi na maudhi juu ya sadaka unazozitoa. Kalladhi yunfiqu malahu riaa nnas, kama yule ambaye anatoa mali zake katika kuwaonyesha watu riaa, waliyadhu billah, wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, wala hamwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho. Ndugu zangu, nitaishia jambo la nne, moja ya mwisho tuyache kiporo kwa ajili ya Ijumaa ijayo insha Arrahman alladhi allama alquran. Jambo la nne katika mambo matano yenye kuharibu matendo ya mtu, tarku salati al-asr, kuiacha kusali sala ya al-asr. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 553, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man taraka salata al-asri faqad habita amaluhu, mwenye kuiacha salatu al-asri hakika matendo yake yameharibika. Wangapi tuna miaka mingi salatu al-asri hatuswali, na tukiswali tunaswali karibia na maghrib. Kisa na mkasa nilikuwa bandarini, kisa na mkasa nilikuwa kazini, kisa na mkasa majukumu yalikuwa mengi. Bwana Mtume anasema mwenye kuiacha salatul asri matendo yake yameharibika. Kwa kumalizia, katika Musnad al-Imamu Ahmad hadithi nambari 26946, Bwana Mtume anasema man taraka salata al-asri mutaammidan, mwenye kuiacha salatul asri maksudi kabisa, hatta tafutuhu, mpaka muda wake umepita, faqad uhbita amaluhu, hakika na bila shaka matendo yake yote yamekwisha haribiwa na kuporomoshwa. Jambo la tano, kufuga mbwa. Hili tutaishi nalo wiki ijayo kwa adilla sahiha sariha an lisani rasulillah, kwa dalili zilizokuwa sahihi kabisa na zilizo wazi kutoka katika kinywa cha Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume amekataza kufuga mbwa isipokuwa kwa masharti. Masharti yepi? Kipi alichokisema na yapi aliyosema? Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da' ad-din. Allahumma arham ikhwanana fi Falastin. اللهم ارحم إخواننا في فلسطين. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا. اللهم عليك بأعدائنا وأعداء الإسلام. اللهم أنت تعلم أعداءنا من الجن والإنس عددا، فاقتلهم اللهم بددا ولا تبق منهم أحدا، وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديننا ودنيانا وآخرتنا وأنفسنا وأهلنا وأموالنا وذرياتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا جميعا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.